Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni katika darsa za Maalim Abalhasan Jumari, mtaalamu wa elimu ya namba na kutafsiri ndoto mbalimbali na kutafsiri elimu za nyota. Kuna swali muhimu na kuna maombi muhimu ambayo nimeulizwa na watu wakawa wanahitaji msaada katika kuyaendea mambo hayo. Na jambo lenyewe ni nini? Ni kuhusu wizi. Kuna wizi, kuna utapeli, na haya mambo mawili kwa upande gani yameulizwa zaidi? Kwa sababu siku hizi kuna mambo ya mitandaoni, mtu anakwambia ana biashara, nitumie pesa, na wewe umemwamini ukatuma pesa, baada ya hizo pesa anapotea. Au mtu akaja akachukua mali zako, ima nyumbani kwako, sehemu yoyote, au hata kwenye usafiri, amechukua simu, amechukua pochi ya pesa au mzigo wako akapotea. Sasa watu mambo kama haya yamekuwa yakiwasononesha nafsi zao, yakiwaumiza zaidi nafsi zao. Kuna baadhi ya watu wakaachia tu, wakasema tunamwachia Mungu, ni tayari ni kiapizo. Lazima Mwenyezi Mungu anaona, anajua, na dua kama hizi huwa zinapokelewa. Sasa itategemea yule aliyosema namwachia Mungu, hajaapiza zaidi. Lakini kuna vile viapizo vikali kwamba aliochukua mali yangu basi chochote kimfike ambacho ni kibaya. Sasa huu ubaya na chochote kimfike kitaendana na nia ya yule aliyoibiwa. Ikiwa aliyoibiwa atakuwa ameweka nia yake kimfike nini, labda apate ajali, ajali ya juu ataipata huyu aliyoiba. Au wengine wamekuwa wana ujinga, yani naongelea kitaalamu, wana ujinga kwamba ukimuibia mtu kwa kuwa hakujui jina hawezi kukufanya chochote, au kitu chochote hakitakufika kwa sababu jina lako hajui. Kwa kweli huu ni ujinga watu wengi wanao. Kwa kawaida ukimuibia mtu, ukimtapeli mtu, yule mtu ulipomtapeli manake mliongea. Kwa hiyo ule muda wa kuongea, na kuna mida maalumu ambayo inakutanisha watu, yani inakutanisha nafsi za watu. Maana watu wengi wanajua kuonana ni kwa macho, lakini kuonana sio kwa macho. Sio kuonana, pia kuna kuonana kwa mioyo. Mioyo huwa ina macho na yenyewe inaonana. Kwa hiyo wakati hamuonani kwa macho, manake mmeonana kwa mioyo. Na huyu aliyokuwa ameibiwa ameapiza ni kwa moyo. Kwa hiyo ujue ulioiba hiki kitu kitakufika. Kutegemea sasa na nguvu ya mtu, maana tuna tofauti ya zile nguvu za ndani, internal power ziko tofauti. Ukimkuta mtu ambaye ana visomo maalumu, manake anakuza ile nguvu yake ya ndani na viapizo vyake vikali. Na ukimkuta mtu ambaye hana zile internal power za kutosha, lakini akiapiza vitakugusa tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametoa ahadi kwa yoyote atakayedhulumiwa, atakachokisema kinapokelewa. Kwa hiyo hapa huwa haihitaji kwenda kwa mtaalamu. Kwenda kwa mtaalamu ni kutafuta msaada wa zile nguvu zilizopo, maana mtaalamu ana maarifa mingi ya kutumikisha nguvu. Sasa ujue ndugu yangu, ukitapeli mtu ukaona mambo hayaendi, usianze kutafuta sijui umerogwa, usianze kusema sijui siku hizi una tatizo gani. Jikague vitendo vyako. Kwa hiyo unapokuwa mwizi, watu wakaapiza, yatakufika. Yasipokufika wewe, yatafika hata kwa kizazi chako, yatakufika, yatakufika. Kwa hiyo ndugu zangu, wale ambao mnaotapeli watu mkaona mmenufaika, hamjanufaika. Labda itokee uliomtapeli, itokee uliomuiba, umemuibia, amepotezea, yani moyo wake uko safi tu, hapo ndo salama yako. Lakini kama atasononeka, na kadiri anavyozidi kusononeka zile nguvu, yani zile nguvu zake zile zinavyokumiminikia, inakuwa ni kama vile mtu anavyomwagilia maji yale ya pressure yanaenda na mwagilia, mfano huko kwenye shawa, ile nguvu ya maji inakuja afu inakumwami, inakuwa anamimina, anakuwa anapua ile energy, yanakumwagikia ile nguvu yake, ni sumu ambayo itakufikia popote, uwe popote. Kwa hiyo nimetumia msisitizo wa kuonesha wezi, matapeli, mnaoiba mali za watu, na nyinyi mnaoibiwa, mkiona mmeibiwa, endeleeni.
Kuapiza kwa Mungu kwamba alioniibia simu yangu apate madhara haya na haya, na usichoke kila ukikumbuka, kwa sababu unapokumbuka roho inauma. Inapouma ile ni mkusanyiko wa nguvu ulizonazo, itategemea sasa na pawa ulionayo. Ukiwa na pawa kubwa, utakachosema kitafika haraka na huyo mtu yatamfika tu. Na ndio maana tunaona maisha ya watu yanabadilika, tunaanza kutafutana wachawi ni nani, sio wachawi ni wapi. Haiko hivyo. Kwa hiyo kwa wale wataalamu wazuri huwa wakati mwingine anakukumbusha unapoenda kutaka msaada kwa mtaalamu, nataka kujua habari zangu, matatizo yangu, unakumbushwa na hili tatizo ulilonalo kuna kitu uliiba. Kwa hiyo uliwaibia na wao wameongeza mambo yao. Kwa hiyo nawashauri ndugu zangu, popote mnaposikiliza darasa za Maalim Abalhasan Jumar, pesa mnazoiba, mnazotapeli. Kutapeli ni kuchukua kitu kwa mtu nje yale makubaliano. Unamwambia mtu nipe pesa nitakufanyia kazi fulani, na ile kazi hufanyi, ni utapeli. Au mtu amesahau kitu chake, ukaenda ukakichukua bila idhini yake na hajui, ukachukua na hujamwambia umekichukua, utarejesha, ni wizi. Kwa hiyo matatizo kama haya, na washauri wote mnaosikiza darasa za Maalim Abalhasan, ni elimu hiyo nimeitoa kwamba ukiibiwa, ukitapeliwa, endelea kuapiza. Kila unapoapiza madhara yanakwenda, kila unapoapiza madhara yanakwenda. Na hao wanaodanganyana kwamba ikiwa umeiba ukifanyiwa hivi na hivi, na wao inabidi waongeze nguvu kweli kweli, maana hakuna nguvu itakayoshinda uwezo wa Mungu. Asanteni sana. Ni mimi mtaalamu wenu Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wa elimu za namba na mtaalamu wa kutafsiri ndoto mbalimbali na mtaalamu wa elimu za nyota. Asanteni sana.